رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم خيركم لأهله. وقال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه au yunassiranihi au yumajjisanihi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na karibuni kwa mara nyingine katika kipindi chetu kuhusu maadili na tabia njema katika Uislamu. Tumezungumza mambo mengi yanayohusiana na chimbuko la maadili na tabia njema katika Uislamu mpaka tukafikia kuizungumzia familia, na tulieleza sababu nyingi za kwa nini familia, na familia kwa mujibu wa Uislamu ni ipi. Tukaiona inatofautiana na familia nyingine kwa kiasi fulani, japokuwa kuna mambo ambayo tunashirikiana na wengine wasiokuwa Waislamu katika maana na zile kazi za familia, au mara nyingine hata ule ukubwa wa familia, size ya familia, components ya familia, kwa maana ya wale wanaoiunda familia. Na tukaona kwamba kutokana na malengo ya familia, familia lazima iwe na maana maalumu, maana ambayo inahudumia yale malengo ya familia. Familia tumeiona ni mume tu, kuwa marafiki pia, kwa sababu mnaweza mkawa ni mume na mke lakini si marafiki, mna uhusiano wenye mipaka katika mambo maalumu tu. Lakini mume na mke ambao ni marafiki ni wale ambao kila mmoja anatamani akae na mwenzake, angalau wapige domo, kila mmoja atoe kisa chake, anaona burudani, anaona raha. Na ndoa imekusudiwa hivyo katika Uislamu. Anatamani kila mara amsikie mwenzake anasema nini, amsimulie mambo yake, watoke watembee, wacheke, washikane mikono. Na ndipo tunapozungumza swala la affection. Kwa hivyo kuna watu hawajazoea hata ile hali ya kumuona, kuwaona wazazi, mmoja anashika mkono wa mwingine anaubusu, au angalau mmoja anashika kichwa cha mwenzake kuonyesha mapenzi. Ambapo tunapozungumza hali hii hatuzungumzi suala la maingiliano ya kijinsia.
Tunazungumza ile dhahiri ya kibinadamu ya kuonesha upendo ambao ni mambo mazuri. Hajawahi kumuona baba yake au mama yake akishika kichwa cha mwenzake kwa upendo, akiubusu mkono wa mwenzake, ametoka safari akimbusu mwenzake mashavu. Huyu kufanya jambo hilo kwa mkewe itakuwa ni shughuli pevu sana. Watoto tangu wakiwa wadogo wanafundishwa salamu za sampuli hiyo, lakini na wenyewe wakiona kwa wazazi wanaagana. Wanapoagana anakwenda kazini, mke ananyoosha mkono, mume anaushika mkono, anaubusu, anauachia, kisha anamwambia kwa herini, nakwenda kazini. Si jambo dogo, sio jambo dogo. Kwa hivyo katika hali kama hiyo ya kwamba umo katika mazingira ya kwamba hujawahi kuona ishara yoyote ya kuwa karibu baina ya wazazi wako, kuwa na sign zozote zile za upendo uliokuwa baina yao, sasa ndipo utakapokuwa na mke. Mke kazaliwa katika jamii, amekulia katika jamii ambayo anaona yale mapenzi ya wazazi wawili, yale mafungamano na ukaribu wa wazazi wawili, namna ambavyo mke anavyompokea mume anapokuja, au namna anavyomuaga akiondoka, namna anavyomshauri juu ya mambo ambayo yatamdhuru, namna wanavyoshauriana. Mara nyingine mke anaweza kumvua shati mumewe kwa sababu shati lile ni chafu, kwamba hapana, uendi nalo ile shati livue, haifai, hapana, halina vifungo, limekatika kifungo, limepasuka hapa, hapana baba nani, usiende nalo, aibu. Mpaka akalivua lile shati akavaa jingine, akaletewa jingine akalivaa. Unadhani ni sinema ndogo hiyo kwa watoto? Unadhani ni picha ndogo hiyo kwa watoto? Sasa pale ambapo huyu mtoto wa kiume atakapooa mke kisha akatoka na shati la namna hiyo na akaelezwa kazini kwamba vipi umevaaje ili shati, vifungo hujafunga sawa sawa, shati limepasuka au halina vifungo au halijapasiwa sawa sawa, akirudi nyumbani anaanza ugomvi, mke gani wewe? Kwa sababu alichokiona yeye nyumbani kwao kwamba mume haondoki hivi hivi, mke anamzuilia mpaka kuhakikisha katoka akiwa smart. Sasa ikiwa wote hawakulelewa katika mazingira sawa, ikiwa wote ni jambo la kawaida, basi watalichukulia ni la kawaida. Ikiwa mmoja kalelewa mazingira ambayo kuna ile family closeness na mwingine kazaliwa katika mazingira, amekulia katika mazingira ambayo ni vurugu na fujo tu, sasa wakija mahala pamoja wakaishi pamoja, panakuwa na tatizo kubwa sana. Kila mmoja ana matarajio tofauti ya ndoa. Ndio maana kwa wenzetu waitwao kwamba wameendelea, utaona kwamba kuna washauri maalumu wa mambo ya ndoa katika baadhi ya nchi, kwamba watu wanataka kuoana, mmoja mkishakuwa wachumba, tarehe zinafahamika, baada ya muda gani mtaoana, mnaenda kozi ya mambo ya ndoa, semina ya mambo ya ndoa, kama ni miezi kadhaa lazima muhudhurie, mpate yale mafunzo, ili mkiingia ile mindset yenu juu ya matarajio ya ndoa iwe imekaa vizuri, isiwe kuna surprise katika maisha, sema hanifai bana, mwanamke mwenyewe hivi na vile, mwanaume mwenyewe hivi na vile. Kwa hivyo kama wewe unaamini kwamba manake umeleleka katika mazingira hujaona hayo maingiliano, kisha ukasoma dini, wewe ni shekhe mkubwa, kisha ukaenda kuoa binti ambaye yeye hakulelewa katika mazingira hayo ya kidini, au hakulelewa katika mazingira ya kusoma taaluma za kidini, lakini ameleleka kimapenzi sana katika familia yao, anakutarajia kukuona wewe shekhe na joho lako ukiingia umuoneshe ule upendo, lakini wewe katika mindset yako unaona kwamba shekhe Hafai kushughulishwa sana na vitu hivyo, lazima mtashindwana. Umekaa na kitabu chako unasoma, ni shekhe, unaandaa kwenda kutoa hutuba msikitini, yeye anataka akae pembezoni mwako, unaona nkero, anakuharibia shughuli, kwamba mambo gani haya? Sasa mambo haya yanahitajia ikibidi pawepo na semina mbalimbali, pawepo na vikao mbalimbali, pawepo na miongozo ukajua wameleleka mazingira gani, familia ya wazazi wake walifanya kazi gani na waliishi vipi, na wao wakuambie wazi, ujue walichonacho ili uwape ulichonacho. Ukishawasoma ukafahamu namna walivyoishi, namna walivyolelewa na wazazi, basi kuanzia hapo utajua uanze wapi katika kuwaelekeza. Kwa hivyo family closeness ina mchango mkubwa sana katika kumfanya mtu aishi katika muundo na mtindo fulani na familia yake ijayo. Na bila shaka Uislamu unatufunza kwamba tuonyeshe upendo, upendo ambao utakuwa ni mafunzo kwa vizazi vyetu. Hata tunapokosoana, tukosoane kwa namna ambayo ni ya kucheka, namna ambayo watoto vile vile waliokuwepo hadhir watafurahi, lakini watasikiliza hoja mbili na wenyewe wanaweza wakaunga upande mmoja wakavunja mwingine. Na taban haya hayawezi kupatikana kama hakuna upendo baina ya watu wawili. Ikiwa ndoa haijajengeka katika misingi ya upendo kama tutakavyoona, ambapo ndio mhimili wa ndoa, ndio nguzo ya ndoa, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sasa kama wewe ulikwenda kubipu kisha ukaozeshwa ndoa ya mkeka, ni vigumu kutokea haya unless otherwise pawepo na upendo na mapenzi ya kweli. Kwa hivyo hili ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kujenga au kubomoa familia zetu kimaadili, kitabia, na hatimaye tukashindwa kuijenga jamii. Lakini kuna kitu kingine ni muhimu sana katika masala haya ya socialization kutoka katika familia, ni zile attitudes towards sex. Neno sex tunalizungumza kwa maana ya tofauti za kibiolojia baina ya mwanaume na mwanamke. Hili linafahamika vizuri. Mwanaume na mwanamke kibiology wanatofautiana. Sasa wale wazazi ambao nyumbani wana watoto wa kiume na wa kike wanaliwakilisha na kuliwasilisha vipi suala hili la tofauti za kijinsia baina ya mtoto wa kiume na wa kike? Namna wanavyolipokea na kuliwasilisha, ikiwa ni namna ambayo ni chanya, litaleta athari chanya kwa watoto. Ikiwa kwa namna ambayo ni hasi, litaleta vile vile athari hasi. Hizo ni tofauti za kimaumbile. Kuna maeneo ni aibu kufanya jambo fulani, kuwa katika mazingira fulani, kwa sababu ya hizo tofauti za kijinsia au tofauti za kibiolojia. Lakini inapokuwa kwamba mapokezi ya wazazi kwamba kila jambo linalohusu maumbile ya mwanaume na mwanamke kwa watoto wao limefungiwa milango, halijadiliwi, halizungumzwi kwa sababu ni aibu, litatengeneza attitude mbaya kwa watoto. Hii milango haifunguliwi kwa ujumla wala haifungwi moja kwa moja, lazima iwepo katikati. Ndio tukazungumza habari ya extended family, kwamba kuna watu ambao ule ukuta wa haya haupo baina yao na watoto, kwa sababu ni babu, kwa sababu ni shangazi, kwa sababu ni mjomba, wanaweza kuzungumza baadhi ya mambo. Baadhi ya tafiti zimefanyika kuonesha kwamba yule mtoto wa kike ambaye yuko karibu sana na mama yake na anaelekezwa na mama yake juu ya mabadiliko yanayojitokeza ya kibiolojia katika mwili wake, huyu mtoto Ana nafasi kubwa sana ya kujilinda na uharibifu wa kijamii na uchafu katika jamii. Kwa hivyo mtoto anatakiwa anapobadilika, wa kiume na wa kike, kimaumbile, wazazi wawe ni walimu wa kwanza kumwelimisha kwamba yuko katika hatua gani na atakabiliana na mambo gani. Lakini tusipomfundisha, kwa sababu ni aibu kuzungumza mambo hayo, atapata walimu nje ya familia. Wale walimu hawatokuwa wazuri kuliko wazazi, hawatokuwa walimu wenye upendo na nia nzuri kuliko wazazi. Kwa hiyo mtoto wa kike kabla hajafikia kuwa baligh, anapokuwa na ishara zozote za kukua, mzazi anatakiwa awe wa kwanza kumpa mwongozo wa yale mabadiliko atakayoyaona. Na kama hatopata kwa wazazi, walimu wa kwanza watakuwa ni rafiki zake, na itategemea na wao wamepata vipi. Na ndio hali halisi tuliokuwa nayo. Lakini katika extended family, ikiwa kuna mpaka fulani baina ya mzazi wa kike, wa kiume na mtoto, kuna watu ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo wakatumwa na mzazi. Shangazi yake akiwa ni mtoto wa kike, bibi yake akiwa ni mtoto wa kike, anaweza kukaa na mjukuu wake akaanza kuzungumza naye bila kuwepo na mpaka wowote ule. Na ndio umuhimu wa kuwa na extended family katika jamii, kwa sababu tunasaidiana, tunaleana, tunafikishana mahala ambapo Uislamu unatuhimiza tufike kimaadili. Kwa hivyo kuna ushauri mbaya watoto wanaopata nje katika masala ya kijinsia, katika mabadiliko ya kimaumbile yanayotokea. Anaweza kulalamika hali fulani, akaambiwa kwamba dawa yake ni kufanya kitu fulani, na akaamini kwamba hawezi kutulia na hali yake mpaka aingie katika mahusiano ya kijinsia. Haya yanatokea baina ya watoto, sawa sawa wa kiume au wa kike. Kwa hivyo lazima apate mafunzo ya kwanza. Masala ya jando na unyago, na hasa tuzungumzie jando kwa mila na desturi, kwa mfano za Waafrika, yalikuwa yakiambatana na haya mafunzo, jambo ambalo limetoweka, halimo vijijini, haliko vijijini wala haliko mjini. Tunauliza walimu ni nani? Na wazazi hawana muda. Tutakuja kuona walimu ni kina nani tutakapomaliza kuzungumza familia, kwamba kuna walimu wengine ndio wanafanya kazi hiyo ya kuwafundisha mambo haya watoto. Kwa hivyo si kila jambo la mambo ya kimaumbile baina ya watoto wa kike na wa kiume ni aibu kuzungumzwa, bali navyoamini mimi kuna namna ambazo ni aibu kutumika katika mazungumzo, lakini yote yanafaa kuzungumzwa, lakini namna ya kuzungumza, ile lugha ya kuyazungumza, na kama yatoeleweka yule mtu atakayeyazungumza, vyote hivyo ni muhimu. Sasa ukilichukulia hivyo, usimfundishe mwanao, usimwelekeze mwanao, ujue kwamba na yeye atalichukulia hivyo hivyo, ni aibu, na atakapokuwa na akawa na watoto vile vile atawakemea mjadala wowote unaohusu mambo hayo. Kwa lugha nyingine tunasema mama lazima awe rafiki ya watoto, baba lazima awe rafiki ya watoto, na si kuwaharibu. Zile dhana za kupiga tu watoto, kuabuse watoto, kisha unapoambiwa muache mama nani, muache mtoto utamuumiza, unalalamika kwa kusema kwamba ni muache ataharibika nikimwacha. Lakini unavompiga unamharibu zaidi, humjengi. Mkemee. Kuna wakati wa kupiga, na kipigo kiko katika taratibu maalum, kwa sababu tunasema kupiga kuko vile vile katika Uislamu.
Lakini sio jambo lenye kuhimizwa kwamba iwe ni sunna ya maisha, kila anapokosea mtoto apigwe. Lakini kuna wakati ambapo hata ukimpiga mwite, baada ya muda mwite, mpe pole, mwambie usirudie tena bwana. Kile kipigo kitatulia na atafurahi, atagundua kwamba hapigwi kwa kuchukiwa. Lakini sisi kisu kikiwepo karibu anapigwa na kisu, kiatu kikiwa karibu anapigwa na kiatu, chochote kilichokuwa karibu anarushiwa, kwa sababu mama kakasirika. Kwa hivyo tufahamu kwamba haya mambo yanaweza kuzungumzwa. Hatuhitaji mtoto ajifunze katika sosi nyingine isiyokuwa wazazi au watu katika familia. Yatamharibu zaidi, yatakuwa na mchango ambao ni negative kuliko kuwa ni positive. Nitapendelea katika mazungumzo yetu tukomee hapa, kwa matarajio kwamba katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaendelea kuanzia hapa tulipokomea, ili tuone ule mchango wa familia katika kumjenga au kumbomoa mtoto kitabia na kimaadili. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa, nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiqi wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil dhalimin. Wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, khairukum khairukum li ahlihi. Wa qala kullu mauludin yuladu ala al-fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa rasuluna al-karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunazungumza kuhusu familia na namna ambavyo inaweza kuathiri tabia za watoto katika maisha yao ya mbeleni, na hasa pale wanapojenga na wenyewe familia zao. Tumeona kwamba watoto huiga na hujifunza kutokana na maingiliano ya wazee wao wawili katika maisha ya kifamilia. Huiga hayo pindi wanapoanza na wenyewe maisha ya kifamilia. Kwa hivyo kuna haja kubwa sana Ya kuleta mabadiliko na mapinduzi katika namna ya maisha yetu ya kifamilia, ili tuweze kuathiri athari nzuri kwa watoto wetu na hatimaye wao waweze kesho kuanzisha familia nzuri zenye tabia na maadili mema, na mwisho kabisa jamii yote kwa ujumla iwe na maadili mema. Kwa hivyo mahala pa kuanzia ni familia. Khairukum khairukum li ahli ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yenye maana ya kwamba tukiweza kuwa bora katika familia, basi itakuwa ndo kigezo cha ubora badala ya kutaka kuanzia katika jamii nje ya familia. Kwa hivyo pale ndipo ambapo panamtengeneza mtu mzuri. Ukitaka kujipima, jipime katika familia yako, maingiliano yako na mkeo au mumeo, maingiliano yako na watoto wako. Na kwa kuwa familia ya Kiislamu ni kubwa, mama yako, baba yako, na vile vile wajomba, mashangazi, maami, kwa maana baba wakubwa, baba wadogo.